Ya, ni Family TV Online na ndao tupo maeneo ya Kilioni hapa, tumekutana na Blaza, atajitambulisha kwa majina. Blaza, habari za saizi? Uko poa? Ya, watazamaji wetu wa Family TV wangetaka kujua majina yako, sijui.
Naitwa Rais King.
Rais King.
Yes.
Oh. Hivi King ilitokana na nini?
King ilitokana na jina yangu. Mimi katika uzao wetu nilipewaga jina la rais. Sasa watu wengi
Watu sahihi hawana makazi.
Maana hilo jina ambalo
Shikamana mikono, ile watu wetu wataanza wachoma.
Sana babu yangu ndio jina ambalo alitumia.
Disconnected.
Unakuta ndugu yako Mkongomani anachoma na wewe uko
Kusikia jina langu ni rais.
Nafikiri hapo mmenielewa. Mungu awabariki sana.
Ndio ikawa kama vile Rais King.
Mfalme mmoja.
Yaani kote ni tawale.
Hivi rais ni mtu aina gani kwa jamii?
Ya, rais ni mtu ambao anatakiwa aonyeshe mabadiliko. Jinsi gani mtu anatakiwa abadilike. Rais ni mtu ambao anatakiwa au mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi niko mfano kwa watu wengine.
Mfano wako unatokana na mfano, ili mtu awe mfano inabidi afanyeje?
Sitakuwa zaidi sana kwa hiyo unajua, naweza nikasema ni kitu kimoja, siwezi kuwa mfano zaidi sana kutokana nini. Mimi ni mtu naweza nikawa mfano, lakini sitopendelea niwe mfano zaidi. Kwa kufuatana na vitu vichache tu kaka. Kwenye hii dunia ambayo tunaishi sasa hivi, naweza nikawa mfano zaidi. Hiyo mfano zaidi ni kufuatana na nini kaka? Labda mimi nilipenda niwe Buddha, sitakuwa Buddha. Yaani kitu kama hicho yani. Unaona? Naweza nikawa Buddha lakini siwezi kuwa Buddha.
Sawa. Sawa, rais ni mtu ana mke au bado yuko single?
Rais ni mtu ambaye anaweza kaishi mazingira yote ile. Unaweza kuwa na mume. Sasa hivi mimi sina mke brother.
Upo single?
Sina mke na wala sijawahi kuoa.
Hujawahi? Hivi miaka yako inakuruhusu kuto kuoa?
Yaani miaka yangu hairuhusu kutokuoa au hairuhusu kuoa. Yaani ipo katikati yani. Naweza nikasema ni kitu kama hicho.
Matarajio ya rais ambapo anavyoishi hapa Marekani na alivyokuwa mnaishi kule Afrika hivi yakoje?
Brother, niseme kwanza napendaga tu niongee na watu wote wale mabachela. Yaani ndoto ya kila mwanaume wote ule ni kuoa. Kila mtu wote ule anatamani familia brother. Kama wewe umeoa, mimi na natamani ile familia kaka.
Na kwa nini sasa usioe? Kwa nini usioe?
Mazingira yangu hayajaniruhusu nifanye kitu kama hicho. Mimi nina ndoto nyingi kichwani kwangu. Yaani ndoto zangu ziko aje? Mimi natamani niende Afrika, nirudi Marekani. Sasa kabla sijatimiza hizo ndoto zangu, siwezi nikaoa brother. Nikioa nitakuwa kama vile najikosea kaka. Yeah.
Kwa hiyo yani ndoto zangu
yani nafilisha ndoto zangu. Yani Kabla hujakuja utimize ndoto unatakiwa ufanikishe kwanza.
Kwa nini?
Ya, yani kitu kama hicho bro.
Sasa tuseme tumeshukuru. Hii ni Family TV, tumekutana na wewe hapa, tunajua hapa ni msibani. Huyu ambaye amefariki hapa ni nani yako?
Ya, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Besto kaka, maana alinitaka nije hapa na nifike hapa. Ya, Besto kaka huyu ni mamaje sijui mkubwa. Anipigaga simu akaniambia brother, hauwezi ukachelewa kwa nafasi kama na hizi, unatakiwa ufike hapa ili uje ukaniwezeshe, maana wewe ukifika ni kama mimi nimefika.
Ya, sana neno moja la kuaga watazamaji wetu wanaokutazama kwenye Family TV.
Ya, neno moja tu naweza nikaaga kwenye Family TV iko hivi. Napenda sana Family TV.
Lakini nimeomba wadunge nguo.
Asante sana. Sawa, ni Family TV kama unavyoona tumepiga mastori na brother hapo. Like, share na comment.